Atembelee upepo wa Harmonize Rayvanny. Unajua kuna watu wengine wakubwa lakini wanazeeka na ujinga. Acheni unafiki, acheni unafiki. Kwa sababu ukitoa nywele zote ukawasimamisha pale Rayvanny na Harmonize. Rayvanny and some boy. Rayvanny and some boy. Akitaka kuchukua hata dadangu mimi anaweza akaja nyumbani akachukua dadangu. Sio dada yangu tu, hata mke wangu. Tatizo gani atembelee upepo wa Harmonize? Acheni habari za Rayvanny yuko fulu. Anatembelea upepo wa nani? Yule demu ameshoboka kama, kwani mbona skendo zilivuja hapa kama yeye akajala.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Rayvanny Vanny Boy anafata nyayo za mwanamuziki Harmonize. Nikaona nimtafute Rahim Kibega, anazungumziaje Rayvanny kufata upepo ama nyayo za mwanamuziki Harmonize?
Rayvanny atembelee upepo wa Harmonize babu.
Ah, bwana.
Rayvanny anajiendesha mwenyewe.
Sasa mbona
Sawa. Yaani tusione kwa sababu sasa wewe kama Rayvanny ametoka na Feza Kessy, kwani Feza Kessy Harmonize dada yake? Feza Kessy Harmonize kama amepinduka amepinduka, na ndo mademu wa kibongo hao. Leo Abdalla, kesho Dula, kesho kutwa Josefu, Tondogo Jose. Sasa wewe kisa umeniona naye demu mimi, kesho kamaona na Abdalla unaniambia natembelea upepo. Kila mtu ana maintain nafasi yake babu.
Au sio?
Rayvanny wewe unataka kuniambia ana kitu gani ambacho utaona kwamba anatembelea kwa Harmonize? Kwa sababu ukitoa nywele zote ukawasimamisha pale Rayvanny na Harmonize. Rayvanny and some boy.
Ati?
Sijui unanielewa?
Rayvanny?
Wanyoe nywele zote zile, kila mtu anyolewe nywele awekwe pale Rayvanny na Harmonize. Rayvanny handsome babu.
We.
Tunazungumza vitu viko wazi. Nimekwambia Rayvanny na Harmonize. Harmonize anyolewe nywele awekwe kule pala tunaita kwetu kule tunaenda jando. Sawa. Rayvanny anyolewe nywele zote awekwe pale, wakiwekwa wawili wale. Rayvanny handsome boy kuliko Harmonize.
Kuliko Harmonize.
Sasa unaniambia eti Rayvanny atembelee upepo wa Harmonize. Rayvanny star. Au wewe hujui kama Rayvanny star? Ana shida ipi yani? Anakula, analala, maisha yanaenda, ana mke safi, everything is alright. Tatizo gani atembelee upepo wa Harmonize? Acheni habari za Rayvanny yuko fulu. Anatembelea upepo wa nani? Yule demu ameshoboka kama, kwani mbona skendo zilivuja hapa kama yeye akajala Paula, maisha akaendelea. Huyo Paula kwa demu wa Rayvanny. Mbona wakusema anatembelea upepo wa Rayvanny? Acheni bwana.
Mambo ya
Hizo itikadi hizo mimi ndo sizizimiagi. Rayvanny and some boy akitaka kuchukua hata dadangu mimi anaweza akaja nyumbani akachukua dadangu. Sio dada yangu tu, hata mke wangu atembelee upepo wa Harmonize Rayvanny. Unajua kuna watu wengine wakubwa lakini wanazeeka na ujinga.
Nani hao?
Nasikia naona tu mitandaoni watu wengine watu wazima wanaongea vitu eti huyu anatembelea upepo wa yule. Wewe unatembea, wewe utaweza kutembelea upepo wa mtu wewe? Unajua kutembelea upepo wa mtu, unajua upepo unakotoka. Riziki yako ndio imebeba upepo wako. Kwa hiyo mimi nitembelee riziki yako ize ize tu. Acheni mambo ya kizamani. Mimi hizo ndo tunakuaga tunabishana. Yaani mimi ukiniuliza swali niulize, likinigusa tu nakuwa na temper. Sisi tunaelewana? Lazima niwe na temper.
Sasa siku chache ambazo zimepita Harmonize alikuwepo na Feza Kessy na tambo zilikuwa nyingi sana hadi Feza Kessy kusema kwamba sasa hivi sio Feza Kessy, ni Feza Konde. Sasa Feza ameondoka kwa Harmonize ameenda kwa Rayvanny, na Rayvanny anavimba kweli kwamba jamaa anapoa pale. Ndio maana maoni mashabiki wadau mbalimbali wanasema kwamba Rayvanny bila Harmonize hawezi kufika popote. Moja kwa moja Rayvanny ameingia.
Nikuulize wewe, una uhakika kama Feza Kessy na Rayvanny wamedeti? Una ushahidi? Una uhakika?
Kuna za ndani clip.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mke aloachwa na Manara na alivyokuwa yuko kwa Konde Boy, Konde Boy amedeti naye? Manake mionekano ndo ile ile. Mimi mtu asinikute na demu wako wewe, tunaweza tukawa tunazungumza vitu vingine tu. Sawa, wakaenda kusema bwana da Kibega tumemkuta pale na mkeo, mkeo haponi pale. Huo ni ambao unazungumzia, ndio maana nakwambia usiniletee stories za mimi sio sijui na mimi real yani MC. Sijui unanielewa? Yaani ukweli utabaki tu kuwa vile vile. Kama Rayvanny ameonekana na Feza Kessy, Feza Kessy mwanamke, Rayvanny mwanaume. Sijui unanielewa? Kama waliamua kutoka kimahusiano safi tu. Harmonize yule si alikuwa demu wake au ni demu wake hiyo anajua yeye, lakini sio mke, si hatujasikia ndoa.
Mademu wako wengi sana, kwa nini Rayvanny ameenda kule?
Kwa nini Harmonize alienda pale? Nijibu na wewe. Sasa umeniuliza wanawake ni wengi. Kwa nini Rayvanny alienda pale? Na wewe nijibu kwa nini Harmonize alienda pale?
Ili tujue alichoendea Harmonize basi na Rayvanny atakuwa ameendea hicho hicho.
Au sio? Kwa hiyo wote wanafaidi pale.
Mimi sijui habari za kufaidi, ila ninachozungumzia uhalisia. Ukweli utabaki kuwa ukweli tu miaka 100.
Sema kwamba Rayvanny ubunifu umeisha, anashindwa kubuni vya kwake.
Kwani kubuni mnakotaka nyinyi abuni Rayvanny abuni nini? Atengeneze Mwenyezi Mungu abandia ndio mjue kwamba amebuni.
Achukue demu mpya kabisa, mgeni.
Demu mpya mgeni kutoka wapi? Si wanatoka hapa? Yaani wewe, mimi leo hii nashinda hapa gerezani Msakatonge, mama ntilie wako ndani hapo, sawa? Nakuja nasema mimi sioi mama ntilie. Nitaenda kumtoa wapi mwanachuo na mimi nashinda na mama ntilie? We vipi?
Sasa nani mama ntilie hapa?
Sasa Rayvanny anashinda na nani? Huyo Feza Kessy ni mwanamke ambaye yuko kwenye tasnia hii kwa namna moja ama nyingine. Harmonize, Rayvanny wako humo humo, ndo yale yale. Kwa hiyo wanacheza pamoja. Wewe huwezi kumwambia eti Rayvanny asitafute mwanamke mwingine. Kwa hiyo atoke katika himaya yake, katika mazingira yake ya kazi, atoke ajipange, niseme nenda huko, nenda kutafuta mwanamke. Wewe inaingia akilini.
Nigeria. Aende Nigeria huko.
Aende Nigeria. Kwa hiyo waliokuwepo hapa, wanawake hapa, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, kila namna ya mwanamke, hawa hawajakamilika. Ila wa Nigeria ndio watakuwa mfanyaje?
Kibega umepaniki sana. Kibega unamtetea Rayvanny kwamba Rayvanny hatembelei ama hafati nyayo za mwanamuziki Harmonize.
Anaweza akawa anafuata nyayo za Harmonize kisanaa. Kwa maana kunapokuwa na redio kuna top 10, top 5, aliyokuwa namba 1 yani kisanaa. Ukisikiliza top 10 ile, ukisikia namba 1 unajua ile ndio yuko juu. Sawa? Lazima twende kishule, usijibunie wewe wakati kuna utaratibu, kitabu kimesema hivi twende hivi. Tusirudi huku. Kisa wewe ukajihalalishia lisilo halali kwa mawazo yako mwenyewe.
Labda kwa mtazamo wako Kibega, ulishawahi kumuona Harmonize anachukua demu wa Rayvanny? Hata Faima yuko pale.
Harmonize nimekuambia hivi, nisikilize kwa makini taratibu sasa. Harmonize ukimweka hapa na Rayvanny, sawa? Rayvanny handsome boy. Narudia hilo neno. Alafu tunarudi tena kwenye swali lako. Kwenye hilo swali ambalo umeniuliza mimi, sijui unanielewa. Harmonize sijawahi kumuona toka alikotoka na demu mkali. Amekuja kupata mademu wakali ndani ya ustaa. Rayvanny, sijui unanielewa. Mimi nimemkuta Rayvanny pale marehemu Abdu Bonge hajafariki, mimi nakwambia. Na nimemkuta Tunda naenda kusaini mkataba na marehemu Bonge, Mungu amlaze pema. Tale bado mbichi, sijui unanielewa.
Fuata mzee baba.
Akina Tunda wamenifuata mimi mpaka Temeke.
Ndamani.
Na marehemu Abdu Bonge, Mungu amrehemu.
We.
Na ngoma yangu ya moto na Chidi Benz.
Hiyo.
Sijui unanielewa.
Star.
Kwa hiyo ni ninachokizungumzia ukweli, yani uko vile vile, yani ukweli uko vile vile tu, kama hivi vitu navizungumzia mimi sikurupuki.
Hebu ninyoshe, ulishawahi kuona Harmonize kachukua demu wa Rayvanny?
Demu wa Rayvanny mkali yupi kama sio Paula? Je, hajaenda? Ingia kwenye mtandao kwako, ingia kwenye mitandao ya wengine, tuingie duniani, hatukuti hizo habari. Mpaka kwenye mashabiki zake, ndugu zake wanaposti sasa hivi, wanasema ukitaka kumjua mbaya wako, mwache mkeo. Yaani baada ya kutengana sasa, hata alilokawa anazungumza Harmonize mwenyewe anakanusha, sijafanya, sijafanya. Sasa yanakuja yanaonekana kwenye sehemu zao zile zile za maisha. Yaani kama yanatoka maneno kwao, nimefanya. Mwingine mara amefanya, mwingine kumbe alifanya hivi. Yaani kwamba unakuja kujua baada ya kufanyaje. Sasa leo tutakuamini vipi kesho jambo lingine ukituambia hujafanya? Ikiwa leo hii mambo yamekuwa vuru, scandals zinakuja zingine. Unatumia wewe nafasi yako ile ni ya kuzungumza kujimwambafai. Mheshimiwa Kikwete, rais mstaafu, anasemaga vile napendaga sana. Yaani unajiona wewe ndo wewe ndo wewe. Haiko maisha hayo bro. Alafu ustabilie mabaya, huwezi jua labda Rayvanny ndo akawa mkeo wa maisha yule. Sababu Mungu ndo anajua babu. Rayvanny na Feza Kessy ndo nimekuambia ngoma inafiti. Yaani mimi mwenyewe nimependa yani kuona tu. Yaani nimependa tu kuona vile yale mazingira tata tata, nikasema jamaa, mbona watu wamependeza, mbona wanavutia? Wamependeza fresh, na ndio maana kuna wengine imewakeleketa.
Kuna roho zinauma
Roho zinauma, zime happen bwana. Wamependeza. Yaani na ukitaka kuamini kwamba wamependeza kwenye ile show, kamera, kila kamera ilikuwa imemfuata Rayvanny na Feza Kessy. Kweli uongo?
kuliko mwenye show.
Kuliko mwenye show mimi sijui hilo unasema wewe.
Au sio?
Yaani mule mule. Labda uniulize lingine.
Labda Feza Kessy na Faima, nani mkali pale, mrembo zaidi?
Hayo ndio yale yale ya kumpandisha mmoja kumshusha mmoja, na washusha watu katika vitendo vyao. Sawa. Sasa siwezi kuvizungumzia vitendo vya Feza Kessy kwa ndani kwa sababu simfahamu kwa ndani, wala siwezi kuzungumzia vitendo vya huyo Faima kwa ndani kwa sababu, ila nikiangalia naona wote ni warembo tu, ni wanawake tu ambao wana play part zao fresh kama wanawake wengine. Yeah.
Unatamani kumuona Rayvanny anaondoka pale kwa Monde? Rayvanny ajiondoe kabisa Wasafi.
Kwani Rayvanny si ametoka na lebo yake au?
Nakuuliza wewe mwandishi wa habari.
Sasa mbona bado jamaa kama anasujudu sujudu kule kwa Mondi?
Sasa hapo ndipo tunapotoka Watanzania. Mnajua leo hii labda nikwambie tu ukweli. Wewe ukiwa daktari, kitakachofuata kama akili yako ina function vizuri, umri unavoenda mpaka kutoka katika udaktari wako, basi hata barazani utakuwa na duka lako la madawa au kliniki yako. Si unaelewa? Yale ni matunda. Sawa. Wewe huwezi leo hii kutaka kulizima tunda la Rayvanny na Diamond. Wakati leo hii wewe Mtanzania ukija kumsikia eti leo Rayvanny anamtukana Diamond au anamsema kwa mabaya, kwa Mtanzania au mtu yote ambaye anamfahamu Rayvanny alipoanzia mpaka alipofikia atamwona Rayvanny chizi. Sasa leo hii Rayvanny bado aonekane amesitisha mkataba wa kazi, lakini mahusiano ya kibinadamu yako vile vile, mnaanza kuleta propaganda zingine. Ndo maisha gani mnataka tuishi? Acheni unafiki. Mlitaka ishije? Amtenge Diamond kama wanavyotenga wengine, watukanane, hata kama tuna support tusisapotiane, tuishi tu. Acheni unafiki.
Wewe hapa ni unafiki huu.
Huo ni unafiki. Mlitaka ishi vipi?
Jamaa ajielewe huyo.
Juzi tukazinguana na Diamond, watu wakaongea Harmonize anavyofanya vibaya, anavyofanya mpaka mwenyewe nikasupport kweli, brother shuka. Utu hauko hivyo. Sijui unanielewa? Haya, leo Rayvanny amepita, anamuona makosa ya huyu anapita, mimi nisipite kule, bado mnasema Rayvanny hajatoka Wasafi. Sasa kama hajatoka Wasafi, wewe ukienda unamkuta Wasafi, akiimba unaona lebo ya Wasafi.
Nataka kijana atoke pale tumuone kasimama yeye mwenyewe.
Si ndio yule amesimama, mnataka asimame na miguu saba?
Bwana nitongoze Diamond kavimba mle ndani.
Tunarudi kule kule. Ile ni sanaa na yale ndo maisha yake. Hata mwanajeshi leo mstafu amestafu, unakaa naye mtaani kwako, usije ukamdharau ukamchukulia huyu wa kawaida. Ile ni system babu, tunamheshimu na yani tunamtegemea. Huyu ni mstafu na anatulinda na bado maisha yetu ndo yako hivyo. Sasa ulitaka tumtenge, alikuwa mwanajeshi huyo. Mwache, au alikuwa polisi huyo, mwache. Ndo binadamu gani huo? Ndo snitch.
Sawa sawa.
Tunaenda sawa pamoja. Basi piga shangwe kidogo kwa Kibega, say yeah! Imeisha hiyo.
Bwana hao. Bwana pamoja sana, labda kwenye Instagram jina gani?
YouTube Rahimu Kibega. Kila utakapoingia jina ni hilo hilo, sichanganyagi mambo. Yes.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.